Mkurugenzi wa shule ya Gremon pamoja na mwanafunzi wa kidato cha nne wamezuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa huko Mombasa baada ya kudaiwa kumpa kichapo cha mbwa mwanafunzi wa darasa la sita kwa kula chapati zaidi ya kiwango kilichotakikana. Mwathiriwa huyo ambaye anasemekana kuuguza jeraha baya la figo anaendelea kupokea matibabu. Mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka Mombasa sasa anatuarifu kwamba shule hiyo imefungwa na wasimamizi wa elimu eneo hilo.
Caleb Ngure mwenye umri wa miaka 13 anauguza majeraha mabaya na ya kusikitisha katika hospitali ya rufaa ya Makadara Mombasa. Inadaiwa mwanafunzi huyu wa darasa la sita alichapwa na mkurugenzi wa shule ya Gremon anayejulikana kama Nancy Gashewa, ambaye pia ni mwalimu mkuu, na baadaye pia kupokea nyongeza ya kichapo kutoka kwa wanafunzi wenzake wakiongozwa na mwanafunzi wa kidato cha nne Eid Salim. Sababu ni kula chapati 5.
Saa hii imesemekana ataanzishiwa dialysis, ili hali mimi nilipeleka mtoto shule akiwa mzima.
Madaktari wanasema walikuwa na wakati mgumu kumwekea kifaa cha kumsaidia aende haja ndogo, kwani alipata majeraha pia katika sehemu zake za siri. Alifikishwa hospitalini jana, siku mbili baada ya kutendewa unyama huo, vidonda vyake vikiwa katika hali mbaya. Polisi wanasema kwa mujibu wa baadhi ya wanafunzi, Caleb alizidiwa kiasi cha kushindwa kusimama au hata kula chakula.
We've tasked our psychologist to reach out to the child and the parent for psychosocial support. Whatever that child has gone through as a child is quite traumatizing. So if we don't issue or offer psychosocial support at this particular stage, he'll have a lifelong trauma. He'll never get out of it.
Aidha, imebainika kwamba shule ya msingi haijasajiliwa na Wizara ya Elimu licha ya kuweko na zaidi ya wanafunzi 50 kutoka chekechea hadi darasa la 8. Upande wa sekondari pekee umesajiliwa na sasa ile ya msingi imefungwa huku sekondari ikisalia kuwa shule ya kutwa.
Already we have closed the school. The DCC and the officers ensured the school is closed today. And the learners will be placed to the nearest public schools possible by the sub-county director.
Kuna baadhi ya wazazi ambao walienda shuleni kuwachukua wanao lakini hawakuruhusiwa.
Nashangaa hii ni shule aina gani kama watoto wanapata shida namna hii? Chapati tu na mamake hela kila mwezi anatoa pesa, chapati moja inaua mtoto. Kwa hivyo hiyo ni mbaya sana, sioni vizuri. Ndio mimi dhamira langu ilikuwa ni mtoe mtoto wangu hapa nikaangalia shule nyingine asome afadhali, si akae hapa kuteseka, na mimi mwenyewe ndio nimemlea.
Mwalimu mkuu pamoja na mwanafunzi wa kidato cha 4 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Watazuiliwa gerezani Shimo la Tewa kwa siku 7, polisi wakipewa muda zaidi kukamilisha uchunguzi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.